Jambo, karibu katika Dream TV habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliokuandalia siku ya leo. Leo Wakristo wanaadhimisha sikukuu ya Alhamisi Kuu. Ni sikukuu ya Ukristo inayoadhimishwa majira saa za jioni, huku ikiwa na mambo makuu mawili. Mosi ni kuweka Ekaristi, lakini ni sikukuu ambayo mapadri wanaadhimisha. Baadhi ya wananchi kata ya Ghana jijini Mbeya wameiomba serikali kuangalia namna ya kuondolea taka ambazo zimekuwa zikikaa muda mrefu, hali inayohatarisha usalama wa afya zao. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube Dream Media TZ, Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia siku ya leo. Uko nami Ana Msumeno. Baadhi ya wananchi wa kata ya Ghana jijini Mbeya wameiomba serikali kuwasaidia kuondoa taka ambazo zimekuwa zikikaa muda mrefu bila kubebwa, hali inayohatarisha usalama wa afya zao. Wakizungumza na Dream TV, wananchi hao wamesema hali hiyo imekuwa ikileta taharuki kutokana na wadudu aina ya funza kuingia kwenye nyumba zao. Sara Mwambepo anasimulia zaidi.
Wakizungumza na Dream TV, wananchi hao wamesema taka hizo zimekuwa zikikaa muda mrefu zaidi hata ya wiki tatu, wakati fedha ya kubeba taka wanatoa.
Yaani mimi naitwa Ulimbakisha James Ipembe, ni mkazi wa Ghana Magharibi. Tatizo la taka tuna shida mno. Tunaweka taka zinaweka funza, zinatembea funza mlangoni, funza mlangoni. Unakuta saa nyingine wiki mbili tatu gari halijaja. Sasa hapo ndipo tunapoona ni tabu, tunaathirika wananchi. Maana wanasema kipindupindu, magonjwa ya kulipuka, lakini unakuta bado tu mafunza unayofagia asubuhi pale ulipomwaga takataka.
Kwa muda gani? Ni kwamba ilikuwa inatakiwa kwenye ndani, kwa mfano kama ni wiki ngapi? Tatu, lakini katika wiki hizo tatu mtu achukue taka hata mara mbili kwa kupunguza haya matatizo. Nazungumza hili la takataka limekuwa ni shida kweli kwenye kata yetu ya Ghana.
Wananchi hao wamedai hali hiyo imekuwa ikileta taharuki kutokana na wadudu aina ya funza kuingia kwenye nyumba zao. Kwa upande wake, diwani wa kata hiyo Daniel Mwaibindi, pamoja na kukiri kuwepo kwa changamoto hiyo, amesema kuwa hali hiyo inatokana na baadhi ya wananchi kutolipa ada ya taka kwa wakati na wengine kutolipa kabisa, hivyo kupelekea taka hizo kukaa muda mrefu.
Lakini changamoto nyingine ni kwamba baadhi ya wananchi wangu, sio wote, hawatoi ada ya taka. Kwa hiyo ile ndio inapelekea hii changamoto ambayo naenda kuijibia sasa, kwamba kwa nini pia naye mzabuni anachelewa. Mzabuni ni mtu ambaye anafanya biashara. Kwa hiyo katika kufanya biashara lazima apate mapato ili aweke diesel kwenye gari, gari zizunguke zije kutoa taka. Na hii nimekuwa nikiwaeleza hata wananchi wangu kwenye mikutano kwamba miongoni mwenu hawatoi ada, ndio shida inapokuja kwamba wale sasa inakuwa kuwapata na kufanya kazi ni ngumu.
Mimi ni Sara Mwambepo wa Dream TV.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limepiga marufuku wananchi kujitokeza katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Aprili 24 mwaka huu, wakati mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu atakapofikishwa mahakamani hapo. Hatua hiyo inakuja siku moja baada ya wito wa makamu mwenyekiti wa chama hicho John Heche kuwataka wanachama wa chama hicho na wananchi kufika kwa wingi mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakati mwenyekiti wao Tundu Lissu atakapofikishwa mahakamani kusikiliza kesi ya uhaini inayomkabili. Taarifa zaidi na Esau Godwin.
Hatua hiyo inakuja siku moja baada ya wito wa makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche kuwataka wanachama wa chama hicho na wananchi kufika kwa wingi mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Aprili 24 mwaka huu wa 2025, wakati mwenyekiti wao Lissu akifikishwa mahakamani kusikiliza kesi ya uhaini inayomkabili.
Ndugu wa Tanzania, Lissu yuko ndani na sisi tumerudi hapa. Hatutaondoka Dar es Salaam hii mpaka baada ya kesi. Tunahitaji wote tarehe 24 tukutane pale Kisutu kumuunga mkono na aone Watanzania wanamuunga mkono. Akiletwa pale aone Watanzania wanamuunga mkono.
Katika matamshi yake, Heche aliwasisitiza wanachama wa chama hicho kutofanya fujo za aina yoyote na kusisitiza kuwa asiwepo wa kubeba hata jiwe. Akizungumzia wito huo hii leo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema jeshi hilo limefuatilia mipango ya viongozi wa chama hicho na kubaini siku hiyo kutafanyika vurugu. Muliro amesema lengo la vurugu hizo ni kushinikiza mamlaka za kisheria kumwachia kiongozi wao ambaye anatuhumiwa. Lissu alipandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza na kusomewa shtaka la uhaini baada ya kukamatwa mkoani Ruvuma alikokuwa kwenye ziara ya kuhamasisha ajenda ya chama hicho ya No Reforms No Election. Esau Godwin, Dream TV Habari.
Na asante sana Esau Godwin. Leo Wakristo wanaadhimisha siku ya Alhamisi Kuu, siku ambayo huadhimishwa majira ya saa za jioni, lakini watu wengi wamekuwa wakijiuliza namna siku hiyo inavyoadhimishwa, kwani baadhi wanaume huoshwa miguu na siku hiyo altari hubaki wazi bila kitambaa chochote. Makala fupi inayosimuliwa kwako na Sara Mwambepo inafafanua zaidi.
Alhamis Kuu ni sikukuu ya Ukristo inayoadhimishwa majira ya saa za jioni, ile karamu ya mwisho ya Yesu Kristo na mitume wake kabla hajakamatwa na kuhukumiwa na kuhani mkuu wa Israel Yosefu Kayafa, na hatimaye kukabidhiwa kwa liwali Ponsio Pilato ili asurubiwe. Katika karamu hiyo Yesu alitoa maneno yake ya mwisho kwa wanafunzi hao akiwasisitiza amri mpya ya kwamba wapendane jinsi yeye alivyowapenda upeo, inavyosimuliwa hasa katika Injili ya Yohana ambayo inaripoti hotuba ndefu kutoka kwa Yesu wakati huo. Umuhimu wa tukio hilo unasisitizwa hasa madhehebu yanayoamini kuwa ndipo Yesu Kristo alipoweka sakramenti ya Ekaristi na ya upadri. Humo ni wazi kwamba karamu hiyo ilikuwa ya Pasaka ya Kiyahudi, lakini Yesu aliita maana mpya kuhusiana na kifo na ufufuko wake, akisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, baada ya kuendelea kuwa ukumbusho wa Musa na jinsi alivyowakomboa wana wa Israeli kutoka Misri. Tangu hapo Wakristo hawajaacha kufanya mara kwa mara na hata kila siku ibada hiyo inayoitwa liturujia ya kimungu, misa, karamu ya Bwana na kwa majina mengine. Hata hivyo, kuna uzito wa kipekee kufanya katika Juma Kuu, wakati ule ule wa Yesu kuianzisha, yaani Alhamisi kabla ya Pasaka, saa za jioni. Tarehe ya adhimisho hilo inabadilika badilika kila mwaka pamoja na ile ya Pasaka, lakini inaangukia daima kati ya tarehe 19 Machi na tarehe 22 Aprili. Adhimio la karamu ya mwisho ambalo kwa kawaida linaendana na kuwatawadha miguu wanaume 12 au watu kadhaa bila kujali jinsia, kwa kuiga tendo la Yesu, ndiyo mwanzo wa siku tatu kuu za Pasaka ambazo kilele chake ni kesha ya usiku wa Pasaka, Yesu aliposadikiwa na Wakristo kuwa amefufuka mtukufu. Mimi ni Sara Mwambepo, hii ni Dream TV.
Mtazamaji wa Dream TV, na kukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Brown Tinda.
Na tukianzia huko Kinshasa, watu wasiopungua 50 wamefariki dunia baada ya boti waliokuwa wakisafiria kushika moto na kupinduka karibu na mji wa Mbandaka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wengine takribani 100 wakinusurika. Tovuti ya App imeripoti leo Alhamisi kuwa operesheni ya uokoaji inaendelea leo Alhamisi kwa msaada wa timu za Msalaba Mwekundu na mamlaka za mkoa kufuatia ajali hiyo iliyotokea Jumanne usiku katika mto Kongo. Kwa mujibu wa kamishna wa usimamizi wa mto Kongo Loyoko, boti hiyo iliyoundwa kwa mbao imeelezwa ilikuwa na abiria wapatao 450 iliwaka moto karibu na mji wa Mbandaka baada ya kuondoka bandari ya Matanikum kuelekea eneo la Bolomba. Na tukimalizia huko Beijing, China imegeukia uagizaji wa mafuta kutoka Canada baada ya kupunguza uagizaji wa bidhaa hiyo kutoka Marekani kwa karibu 90% huku vita vya kibiashara vikiendelea. Upanuzi wa bomba la mafuta magharibi mwa Canada ambao ulifanyika chini ya mwaka mmoja uliopita umeanza kunufaisha China na waagizaji wengine wa mafuta wa Asia Mashariki kutokana na upanuzi wa upatikanaji wa akiba kubwa ya mafuta ambayo hayajasafishwa eneo la Alberta. Uagizaji wa mafuta wa China kutoka bandari yenye bomba karibu na Vancouver uliongezeka hadi mapipa milioni 7.3 kwa mwezi huu wa Machi, ambayo haijawahi kutokea, huku kukiwa na uwezekano mkubwa wa viwango hivyo kuongezeka kulingana na takwimu kutoka Vortexa Limited.
Na mtazamaji, huyo ni Brown Tinda katika habari za mataifa mbalimbali. Naam, kabla ya kuhitimisha Dream TV habari, ni kukumbusha machache kati ya mengi tuliyokuwa nayo siku ya leo. Leo Wakristo wanaadhimisha sikukuu ya Alhamisi Kuu. Ni sikukuu ya Ukristo inayoadhimishwa majira ya saa za jioni, huku ikiwa na mambo makuu mawili. Mosi ni kuweka Ekaristi na ni sikukuu ya mapadri. Baadhi ya wananchi kata ya Ghana jijini Mbeya wameiomba serikali kuwasaidia kuondoa taka ambazo zimekuwa zikikaa muda mrefu bila kubebwa, hali inayohatarisha usalama wa afya zao. Na mtazamaji, huo ndio mwisho wa Dream TV habari. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ na akaunti yetu ya YouTube ni Dream Media TZ. Walikuwa nami Ana Msumeno, kwa heri.